Naitwa Osman Abdul Sattar Taria, ni mwenyekiti wa TAMIDA, wauzaji wanunuzi madini Tanzania, na mkurugenzi wa Gem Tanzanite na vile vile mkurugenzi wa Subgold Limited. Mimi baba ni mjenzi upande wa mama. So baba, upande wa baba ni Zanzibar na upande wa mama ni Moshi, lakini hakuna hata moja alikuwa katika sekta ya madini, ila alianzisha biashara ya usonara ni kakangu kabisa, ambaye ni kaka yetu. Alianzisha biashara ya usonara miaka ya 80, 82, wakati mimi bado sijaingia katika sekta ya madini, lakini ikawa endelevu. Ndugu zangu wakaacha na mimi nikaendelea. Na mimi nilienda wakati na umri wa miaka 17, nishaye kuenda Mererani enzi hizo na kuchimba Tanzanite. Baada ya kuchimba Tanzanite nikachukua uzoefu ya ukataji mawe za madini na nishai kupita miaka ya 90 Mahenge enzi hizo, na nimeingia katika uchimbaji wa metal pia, dhahabu, silver. Nimekaa Chunya miaka ya 90, hatimaye kuingia katika hii ilikuwa kama hobi, manake ilikuwa napendelea sana kufanya biashara ya madini ya vito, hasa kwa sababu vito kuna aina rangi tofauti nini. Basi nilipoingia katika hii, kila nikianza kwenda kuchimba na waza nyingine kuongezaji thamani, nikaongeza thamani katika vito, nikachimba dhahabu, nikaongeza thamani katika kutengeneza bidhaa, nikawa fundi sonara. Kwa hivyo hizi hivi kazi tofauti tofauti nimepiga hatua katika sekta ya madini, na vile vile sio madini peke yake, kwa ajili ya kufanyikisha biashara ya madini ili niwe na mchango nzuri, basi nilifanya kazi nyingi. Manake nilifanya kazi za simu za mikononi. Mimi nilishawahi kuuza shuleni wakati nilikuwa shule ya msingi, shule ya Jamhuri, tulishawahi kuuza ubuyu, embe nje, ambaye nilikuwa nashikilia sana biashara. Na baadaye kwenye miaka ya 90 na nilipoingia kwenye 2000 nikauza masim card za simu tofauti tofauti, na nikafanya biashara za maredio, kuenda kununua na kuuza hapa hapa Zanzibar, kuleta Dar es Salaam kuuza. Lakini hasa iliyonivutia biashara ya madini, ndio nikajikikita sana katika biashara ya madini, kwenye ufundi, uongezaji thamani, na hatimaye nikafungua biashara yangu mwenyewe, duka ambayo inaitwa Gem Tanzanite Limited. Basi ndio hatua tuliopiga ndani ya maisha, nikajiunga na TAMIDA, nikawa mwanachama, nikawa naingia katika maonyesho za bidhaa za madini. Baadaye nikaingia kwenye kamati ya TAMIDA, nikawa natoa wazo ya mauzo ya ongezaji thamani katika maonyesho. Basi taratibu ghafla nikawa makamu mwenyekiti wa TAMIDA, na baadaye nimechukua nafasi ya mwenyekiti ya TAMIDA. Kwa hivyo historia yangu ukiangalia, nimeipambania sana ndani ya maisha. Shule sijasoma sana, uzoefu wangu kubwa sana katika sekta ya madini, sababu nimechimba mwenyewe, nimekata mwenyewe, nimeongeza thamani mwenyewe, hasa mpaka dhahabu nimerefine manually mwenyewe. Kwa hivyo na ujuzi kubwa sana katika sekta ya madini, nashukuru Mungu, na mpaka leo natoa ushauri sana. Ndio maana Arusha Gem Fair ilianzishwa tu baadhi ya viongozi wa zamani, na mimi nikajiunga katika hii Arusha hii nini TGC, Tanzania Gemological Center, na moja hapo nikawa founder pale, na leo chuo inafanya kazi na nimefurahi sana.
Vijana wangu pia, kijana wangu naye nimemfundisha hiyo kazi, anakata mawe, anasimamia duka langu. Nipo na vijana wangu pia, niko nao karibu sana, ambaye miaka 10 na yuko na mimi, naitwa Isa Mohamed. Kwa hivyo napenda sana kutoa ushauri na elimu yangu iliyokuwa nayo mimi kwa wengine, nitoe ushauri kwamba vijana wetu wasije wanashindwa wakaona kazi ngumu. Hapana, wakishafanyikisha mara moja, wakishafika lengo kubwa, hatimaye wataweza kafika sehemu nilipofika mimi. Na Mwenyezi Mungu amenijalia na kipaji ambaye si lazima nitumie mashine, ukaguzi fulani iende kama teknolojia sasa hivi. Mi bado natumia teknolojia ya zamani, kupiga tochi, kuangalia taa, madini imekatwa vipi ndani yake, una ukosefu wapi, kutengeneza bidhaa, naweza nikatengeneza au akatengeneza mwenzangu nikasema hapa ndio umekosea. Basi hiyo ni kipaji moja na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu nimepata, na najivunia kwanza ni Mtanzania, ni Mtanzania halisi, Tanzania mzawa. Sisi ni Watanzania, tukiwepo basi tunaitumikia nchi yetu vizuri sana, na tunatumikia nchi yetu kwa uzalendo. Hatubagui, hatuangalii rangi, hatuangalii dini. Na wao pia wanaofikra kama haya, wanashambulia watu waache, ili watoe ushirikiano kwamba leo mimi nimepanda ni moja hapo, ni inaonesha ulimwengu kwamba Tanzania kuna amani namna gani. Watu asili kama sisi tunakuwa wazalendo, ina maana ni thibitisho kubwa sana Tanzania tuna amani, na hakuna nchi mimi nasema amani kama Tanzania. Mimi nasifia sana Tanzania na naipenda sana kwa moyo wangu wote Tanzania, na nitaifanyia kazi Tanzania yangu, nitahangaikia hatimaye Tanzania ijulikane katika ulimwengu nzima kwamba katika sekta ya madini Tanzania pia moja hapo katika nchi zote za duniani. Mafunzo kwa vijana vitu viwili: subira na hifadhi, manake saving. Wasipoteze muda wao sana katika ulimwengu ambaye tuliowekewa sasa hivi, kwenye starehe, shughuli sana, muziki na nini, vitu vingine, kutwa kutembea na simu au speaker barabarani, it's wasting of time, unapoteza muda. Jaribu kila fanya wazo, maana sacrifice, jitolee wewe zile miaka zako ambaye ulizozianza nazo kwenye teen age, wazungu wanasema miaka 10 na au 20, jitolee japo miaka 10, zile starehe, zile nafasi ambaye utakuja kujuta baadaye usipoteze. Ingia kwenye taasisi tofauti tofauti, sekta tofauti tofauti, kana watu tofauti tofauti, umeona, ili ujue kwamba wapi lengo kuu yako itakuwepo, kwa sababu sasa hivi wengi wao ni wasomi na kusoma kwao ni wanajifunza haraka sana ulimwengu ya biashara. Sasa hivi ipo kwenye mtandaoni, dunia nzima unaona mtandaoni. Enzi zetu sisi tulikuwa hatuna hata simu za mkononi. Nikitaka kujua biashara ya Arusha hapa lazima nisafiri. Nikitaka kujua kufanya biashara madini lazima niende nikachimbe, niingie shimoni. Ndio maana ikachukua hatua zaidi ya miaka 20 mimi kufanikisha lengo langu kuu na kufungua biashara yangu Gem Tanzanite. Lakini vijana wa sasa hivi wasomi, chuo zetu zimejaa hodari, wanajua kuandika, wanajua kusoma, wanajua kutafsiri, wanajua lugha zaidi ya moja, mbili, tatu. Kwa hivyo wanaweza kafanyikisha, ila wafanye subira. Wakishaanza ile kazi basi wajikite kwenye ile ile kazi moja mpaka apate malengo ya kufanyikiwa. Kwa hivyo akishafanyikisha kwenye hilo biashara, basi ataanza kunyanyuka kidogo kidogo. Na nyingine, usiache, usiwe choyo katika kwenye ushauri, kwenye mafanikio yako, usiwe choyo.
Mwambie mwenzio mafanikio yako ilikuwaje na imetokea wapi, ili naye ajifunze kwako. Kwa hivyo subira na kuto kupoteza muda wake katika ulimwengu huu kwenye starehe tofauti tofauti. Wazo akae afikirie, nifanye nini, niuze nini, ninunue nini, nipate faida mbili, shilingi mbili tatu wapi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu kikubwa sana. Wakiwa na subira, basi mafanikio yatakuwa sio mbali. Duka yangu Gem Tanzanite Limited ambaye inahitajia mara kwa mara lipo Shoppers Plaza Mikocheni. Niko pale na kijana wangu anaendesha hiyo biashara. Nashukuru Mungu, Gem Tanzanite nyingine ya pili nayo Zanzibar, na hizi mbili zinanitosha. Sijapiga hatua kubwa sana na sitaki ma branch nyingi sana, kwa sababu mafanikio ya binadamu ni vitu kadhaa: kuvaa vizuri, kula vizuri, tembea vizuri. Kwa hivyo maisha yawe mazuri, family yako wameridhika na wewe, basi ndio hiyo. Tunashukuru Mungu na mafanikio niliyokuwa nayo ni shukrani kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Leo nimekaa hapa mbele yako natoa interview kama mwenyekiti wa taifa. Nashukuru sana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu na siachi kufanya ibada na shukrani zake kila siku ya Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mpaka lengo hili. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa namshukuru sana kwa ustaarabu wake, hekima yake. Ana hekima sana. Hata nikiangaliaga sana hotuba zake akizungumza kwa ustaarabu na kimya na taratibu, hana jazba, hana nini. Ukweli ni kwamba anapenda sana na yeye kama alivyosema mimi, nchi na Watanzania wawe wamekuwa na wamefanyikisha na wamefaidika ndani ya nchi katika sekta ya madini, na anaisimamia sana. Kwa hivyo Watanzania tumsikilize vizuri na tumpe sifa zake zote hadi hapa tulipofikia, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, yeye atatuongoza na chini ya uongozi wake tutaona mafanikio mengi. Asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, na Mungu akubariki, akuweke salama na uwe na afya njema.